Hello, habari ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi. Yes, kwa majina naitwa Enele Bowden, karibu tuweze kujifunza. Leo nataka tujifunze zaidi kuhusiana na swala la haki au tunaita righteousness. Yes. Ni kwamba hakuna mwanadamu mwenye haki. Hakuna mwanadamu mwenye mwili mwenye haki. Lakini haki tutaipata kwa yeye ambaye ni haki. Kwa namna gani? Yesu Kristo yeye ndiye ambaye ana haki. Yeye ndo ambaye yuko right kwenye kila kitu. Kwa sababu gani? Yeye aliishi katika mwili wa dhambi, lakini dhambi haikuwahi kupatikana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na sisi ambao tunaishi katika namna ya mwili, yatupasa tuweze kuungana na yeye, tuweze kumfanya yeye aishi katika mioyo yetu, ndani yetu, ili tuweze kufanyika haki. Peke yetu hatuwezi tukawa haki, lakini yeye haki akiwa ndani yetu, ndipo na sisi tunakuwa righteous au tunakuwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza akasema hapana bwana, mimi nasali sana, mbona naenda kanisani sana, nasoma Bible sana, nafanya hiki na hiki sana. Hivyo vitu kabisa vinatosha kuonyesha kwamba Mungu anihesabie mimi haki. Hapana. Ukifanya hivyo kwa namna yako unayoona wewe, sio kwamba utamconvince Mungu aweze kukuona yes, this is my boy, this is my girl. Hapana. Yote unayotakiwa uyafanye, kusoma neno lake, kufanya kila kitu, inabidi vitoke ndani. Ukisha submit maisha yako kwake na yeye akawa ndani yako, inamaanisha yeye pale anapokuwa anatupa Roho Mtakatifu, inamaanisha yeye anakuwa anafanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba, utafanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha msingi pia ambacho tunabidi tuweze kujifunza ni kwamba lazima tuweze kurenew mind. Ni kweli unampenda Mungu, lakini still hauko tayari kuweza kujua Mungu ni nani, kuweza kujua Mungu anafanya vipi kazi na wewe. Kupitia kwa Yesu Kristo ndipo ambapo kuna nini? Kuna ukombozi. Kwa hiyo yatupasha sisi tumrudie yeye ili kila kitu kifanyike kwetu kupitia kwake yeye. Sisi tunatumika kama chombo au kama vaso ili yeye aweze kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 12. Biblia inasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa swala la msingi, Biblia inatuambia kwanza, watu wangu mnaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa katika yeye kila kitu kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tuna hamu ya kumjua Mungu, lakini hatuko tayari kuweza kupata truth, neno la Mungu ambalo litatuweka huru mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu Kristo ndipo tutakapohesabiwa haki, kwa sababu yeye haki yuko ndani yetu, kwa sababu yeye haki ndiyo ambaye atatuongoza sisi kwenye njia ambayo iko right, kwenye njia ambayo iko sahihi, kwa sababu yeye Kristo, Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Ni njia ya kwenda kwa nani? Kwa Baba. Mtu hataenda kwa Baba isipokuwa kwa nani? Kwa yeye ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Barikiwa sana ndugu mtazamaji kwa kunipa muda wako wa kuweza kunisikiliza. Lakini pia unaweza ukasubscribe hapo chini, pia unaweza ukacomment ili tuweze kujifunza zaidi. Una maoni yoyote, karibu uweze kushare ili tuweze kuendelea katika kujifunza zaidi. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.